Come 2027, mimi sitaki vitu mingi because barabara umeshanitengenezea, vitu mingi unatengenezea Luo Nyanza. Mimi sitaki vitu mingi. Mimi nataka deputy president.
Wewe sasa. Wewe sasa.
Hata kama si mimi, ni kwa ODM. Lazima pewe deputy, hata kama si ODM. Members, mimi nikimalizia hivi nataka niseme hivi. Kama unajua wewe ndio member wa bunge la Jacaranda unataka kuongea, please jaribu kuja mapema. Because kuna watu wengine ambayo wanakuja mapema na waongei na wataona vibaya kama siwapei namba. Naongea na wewe. Haya. So nikiingia kwa mada, mimi naongea kama speaker wa bunge la Jacaranda, na mimi nataka niongee kitu ambayo kwa very important kwa Kenya hii. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, mimi ni mfuasi wako, mnanijua na watetea kutoka pale Nyanza, pale Seme constituency. Natetea William Samoei Ruto because nakupenda kwa roho yangu. But nataka niwaambie hivi, come 2027 mimi sitaki vitu mingi because barabara umeshanitengenezea, vitu mingi unatengenezea Luo Nyanza. Mimi sitaki vitu mingi. Mimi nataka deputy president.
Wewe sasa. Wewe sasa.
Hata kama si mimi, ni kwa ODM. Lazima pewe deputy. Hata kama si ODM, lazima tupewe deputy president. Mimi siwezi kudanganya. Hatuwezi support serikali na tupewe deputy president.
Na msipopewa?
UDA hawezi kuwa president na UDA tena tupatie deputy president.
Na Kindiki?
Hiyo haiwezekani.
Kindiki utampea gani?
Kindiki ako UDA. Kama Kindiki anataka kuwa deputy president, Kindiki atoke UDA, afungue chama yake, ama kuje ODM tukaribishe. Hatujakataa. Order, umekuja sasa, tulia. So nikisema hivi, nasikia wengine wanakuja hapa kupinga mambo ya ODM. My friend, ODM si chama kidogo sana. ODM ni chama kubwa sana Kenya hii, Eastern Africa. Na ODM ni chama ambayo iliundwa kutoka kitambo. ODM ndio chama ambayo ime last for 20 years. KANU ilikufa hapa na Moi. Sasa Raila Amolo Odinga ndio ametuachia ODM. Wakina Sifuna wanaharibu. Sifuna, ulitumwa ukuje uharibu ODM after kifo ya Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Tulijua mpango yako na Uhuru Kenyatta ukuje uharibu ODM. ODM hautaharibu na tunakuona, my friend. Tutakuwinda kama swara. Mimi nataka niambie Babu rafiki yangu. Babu, nataka usimame governor wa Nairobi. Wachana, kama unataka governor wa Nairobi, wachana mambo ya Sifuna. Because Sifuna kwanza hatarudi senator wa Nairobi hii. Ameshajua ana lose. So anasangwenye kwa Uhuru Kenyatta tafute pesa. Sifuna gani ambaye anatoa 1 million kwa kanisa? Sifuna anatoa 1 million kwa kanisa? My friend, hiyo ni pesa ya uwizi, pesa ya Uhuru Kenyatta, pesa ya Gachagua, apeleke mbali. Si hapa. Sifuna mtu ambaye mtoto wake bado ako nursery. Ameoa last year. Alafu nataka kuambia ati Sifuna sasa kuna pesa, anatoa 1 million. Mimi hata nikuwe kiongozi, 1 million naweza toa 10,000.
Kumbe unaishi na yeye.
Ruto ni mtu ambaye ameweka kwa serikali kutoka wakati wa Moi. Ruto ameunda pesa mingi. So mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda. Nataka niwaambie Jacaranda hapa.
Tuambie.
Lazima niseme ukweli Jacaranda.
Sema.
Jacaranda, mtu ambaye anapinga maendeleo wa William Samoei Ruto ambaye anafanya Luo Nyanza na Western, huyu ni adui wa Kenya. Huyu ni adui ya Wajaluo na Waluhya.
Kabisa.
Because huko Western, Nyanza ndio tumepinga serikali kutoka independent. Na sisi ndio tuko na shida zaidi ya barabara. Tuko na shida ya watoto waende shule. Tuko na shida ya kila kitu. Hakuna madawa ya hospitali. Tulikuwa nakatazwa kwa madawa because tulikuwa tunapinga serikali. Sasa hivi mwingie kwa serikali mpate dawa. Mwingie kwa serikali mpate barabara. Bado unabweka hapa na tumbo imejaa kama ya nguruwe. Ati unakuja kupinga serikali na mimi kwetu ni barabara ya matope. Kikuyu ambaye anakuja kuniambia nipinge serikali. Order, order, my friend, tulia. Mimi niko kwa siasa. Wacha nimalizie. So mimi nasema hivi. Tulia. So mimi nasema hivi. Mtu ambaye anakuja kudanganya wewe hapa na watu ambaye sasa hivi wameincite Wakenya wengi sana hapa na Kenya mzima, hata ndugu kama ameincitiwa, wale ambao wanaincite yeye ni kutoka pale Central Kenya. Central Kenya, ngoja, order, order kidogo. Central Kenya ni marafiki zetu. Central Kenya, mimi kama engineer nafanya nao kazi kibiashara. Central Kenya, mimi nitafanya nao kazi kibiashara, lakini kwa politics Politics sisi ni maadui. Tuko kwa politics, mimi na wewe ni maadui. Tutawindana kwa politics. Ukinishinda niingize kwa lake. Nikikushinda kwa shimo.
Kweli.
Unanielewa? Lakini kwa maendeleo ya Kenya, biashara, pesa, kutafuta pesa, wacha tufanye. But hawezi kuja kuincite wa Kenya juu ya Wajaluo, juu ya Waluhya, juu ya maendeleo yao. Waluhya na Wajaluo, kama hamwezi rudi kwa serikali tupate barabara, kama hamwezi rudi kwa serikali upate maendeleo ambayo inatakikana, my friend, wewe utapita pale Busia ukienda Malaba, Bungoma, nini, Uganda. Wajaluo ambao wanasumbua hapa, wala wanapinga serikali ya maendeleo pale Migingo wako Museveni anasumbua pale, tutakuweka Migingo uchukuliwe.
Hao ndio wanasumbuliwa.
Ya mwisho kabisa, nimalizie hapa kabisa. Hapa Kenya, hapa Kenya ndio nimeona William Ruto ameshika serikali na William Ruto ametuambia Mjaluo ama Mluhya, na mimi nimeona Waluhya wamesupport Wajaluo. 2027 sisi kama Wajaluo tuliamua kusupport Waluhya wapate president 2027, nini, 2032.
Kweli.
Lakini tena Waluhya ndio sasa wanakuja wanapiga sisi na wa serikali. Kuna Waluhya wachache wanapinga.
Wote.
Mimi nataka niambie wale Waluhya maadui ya Wakenya ambao wanapinga sisi Wajaluo na Waluhya. Kama unajua wewe ni rebel, wewe ni rebel ya kusupport William Samoei Ruto ya kupata sisi 2027, because Mluhya akikuwa president, mimi nimepata.
Kweli.
Mjaluo akipata, mimi nimepata. Mluhya na Mjaluo ni damu moja. My friend, kama wewe ni Mluhya unapinga serikali, hautaki Waluhya wazuri ama Mjaluo, hatutakaa na wewe, tutamalizana na wewe once and for all. Uende wapi? Mbinguni. Thank you very much.
Aenda kiendanga.